Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kupata matokeo mazuri ya ushindi wa goli moja ambao umetuongezea points. Tumepata points tatu muhimu, lakini tuwapongeze sana washabiki wetu ambao wao kwao Simba ni alfa na omega. Imedhihirika hivyo na itaendelea kudhihirika hivyo. Club kubwa nchi, tukubali tukatae, ni moja tu, Simba Sports Club. Wao wako nyumbani leo kwa maana ndio walikuwa wenyeji wa mchezo. Simba tuko ugenini, lakini mmeona tumeongoza kwa washabiki. Sasa timu kubwa inayojisifu timu kubwa hata kujaza uwanja haiwezi. Na hapo ndo Simba hatujafanya promo yote. Can you imagine ningepiga debe moja tu. Sababu sisi wenyewe Simba tuko wengi kiasi cha kwamba uwanja wa Taifa hautoshi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ukubwa wa klabu yetu. Kwa hiyo tunawapongeza sana washabiki wetu, lakini tuwapongeze wachezaji na benchi la ufundi kwa kutimiza takwa la klabu la kuchukua points tatu kutoka kwa Yanga. Lakini niwaambie tu, hususan nimwambie kocha wa Yanga na yule msemaji wao, mpira hauhitaji visingizio. Mpira unahitaji uwekezaji, unahitaji nidhamu, mbinu ili uweze kushinda, sio kusingizia uchawi, sio dawa. Wamekimbia vyumbani, dawa wamesema kuna vyumba vinapigwa dawa, vyumbani hawajaingia. Uchawi wamekimbia mpaka basi lao wao wenyewe. Imekuwaje sasa? Baada ya pale Sikagere kawatoboa kudadadeki. Mpira unahitaji investment, mpira unahitaji discipline ya ndani na nje ya uwanja. Mwambieni Zahera aache kuchonga chonga, asiwaongopewa na Yanga. Mpira uhitaji uchawi. Leo kiko wapi? Yote wameyafanya, wamekimbia ukuta, wameruka, kiko wapi? Kidude mwinyi chuku kudadadeki. Asanteni.